Serikali pia inaweka katazo maalum la matumizi ya shisha na electric cigarette kiholela katika maeneo yetu ya mjini na maeneo mengine nje ya mkoa wa mjini. Na katika hili serikali itatoa mwongozo rasmi wa kisheria juu ya udhibiti wa jambo hili. Na hapa ningependa nitoe maelezo. Sote ni mashahidi sasa, jambo hili la matumizi ya shisha na cigarette, electric cigarette, kwa maana hizo shisha ndogo, limekuwa ni jambo kama la kawaida. Serikali inaweka katazo hilo. Serikali inakuagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini na Mkurugenzi wa Manispaa ya Mjini kwa kushirikiana na viongozi wafanyabiashara ndogo ndogo kupiga marufuku na kutekeleza pamoja na kusimamia marufuku hii ya kuweka bodaboda katika eneo la nyumba za Michenzani na wafanyabiashara katika maeneo yasiyoruhusiwa katika maeneo ya Mwembe Tanga, Tobo la Pili kwa maana ya Michenzani, na maeneo jirani na maeneo hayo. Badala yake vijana wetu hao, na ndio maana tumeita uongozi wao, wapatiwa sehemu mbele ya maegesho iliyokuweko Darajani Bazar, kwa maana ya Darajani mbele ya maegesho iliyojengwa mpya ya Darajani Bazar, na wale wafanya biashara ambao wanaweka nguo ama bidhaa nyingine katika maeneo hayo waelekezwe kwenda katika soko letu la Kibanda Maiti ama soko letu la Makufuli, ama kwa lugha iliyozoeleka soko la Welezo. Ukiacha wale ambao wanatumia nyumba zao, kwa maana wametoa milango ya maduka, ile ni nyumba yake. Lakini masuala ya kuning'iniza nguo katika maeneo yale, masuala ya kupanga biashara juu ya meza ama shughuli nyingine zozote katika maeneo hayo niliyoyataja, marufuku. Naomba taarifa hii isomeke kama nilivyoiwasilisha, na nipende kwa wale ambao ni watendaji kutoka idara maalum za SMZ tuliowaelekeza kuyatekeleza hayo, utekelezaji wake unaanza sasa. Msimamizi mkuu wa hayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini na Mkurugenzi wa Manispaa ya Mjini. Ndugu zangu, wananchi wetu mliokuja, wa bodaboda, wafanya biashara wadogo wadogo, nia yetu kama nilivyotangulia kusema si kupambana na nyinyi wala kuwaumiza. Lengo letu ni jema. Kwa hiyo tunachohitaji kwenu ni mashirikiano.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.